Yako mambo ambayo naweza kuyaita ni siri au asili ya mwanadamu, ambayo mwanadamu mwenyewe akikataa hiyo asili anaweza akatumia nguvu kubwa kutafuta mambo au vitu ambavyo sio asili yake, alafu vile vitu bado akaona havimleti kwenye namna ya moja kwa moja yeye kufurahia kile alichotaka kukifurahia. Ni kwamba mimi nimeishi maisha ya wokovu kwa sehemu, lakini pia nimeishi maisha ya kule duniani. Duniani kimsingi yalikuwa ni maisha ambayo ulikuwa haufurahi, ila unajivuruga watu wakuone umefurahi. Kwa unakuta unakunywa pombe, unavuta bangi, unakuwa na mahusiano na binti, unazini, unapiga punyeto. Si kana kwamba unakuwa umefurahi, unakuwa umejivuruga ili watu wakuone umefurahi. Unakuwa unajaribu kujichanganya mwenyewe. Ndio maana maandiko yaliwahi kusema kwamba mpe mvinyo mpumbavu ili asahau shida zake. Sasa huyu tunayemwelezea hapa tayari anaonekana ni mtu mwenye shida, lakini kimsingi mwanadamu kama mwanadamu hawezi akawa na utoshelevu katika mali alizonazo. Mwanadamu hawezi akawa na utoshelevu katika mke aliye naye. Mwanadamu hawezi akawa na utoshelevu katika chakula anachokula. Na mwanadamu akishamkataa Mungu, mwanadamu akishamkataa Mungu, mwanadamu akishamkataa Mungu, atatafuta kuiba pesa, atatafuta chochote kile, lakini bado huyu mwanadamu aliyemkataa Mungu hawezi akapata furaha hata siku moja. Hawezi akapata furaha hata siku moja. Daima siku zake zitakuwa ni siku zilizojaa yeye kujihukumu. Kwa nini nimefanya? Kwa sababu mwanadamu hafanyi ubaya kwa kuwa ubaya akishaufanya anaufurahia. Mwanadamu anafanya ubaya kwa kuwa anadhani ubaya ni njia ya yeye kujiburudisha, lakini always huwa akishaufanya ule ubaya anajikuta moyo unaumia sana. Naongea haya kwa sababu mimi nimeishi maisha ya wokovu kwa sehemu, lakini pamoja na kuishi maisha ya wokovu tunakuwa tumeokoka, ila kuna wakati uko tunatoka kwenda kuvijaribu. Najua asikudanganye mtu kwamba huwa tunaokoka tukiwa hatujapiga hesabu ya vitu vya duniani vikoje, vina ladha gani. Kwa hiyo huwa kuna wakati tunajaribu kuviangalia vitu vya duniani na vile ambavyo tulikuwa tunaishi, hivi kweli vina raha? Kuna wakati ukikaa kwa common sense tu ya kawaida unaona, hapana, vile vitu havina uzuri ule tuliokuwa tunaviona navyo, isipokuwa tulivurugwa. Sasa naongea kitu gani hapa? Naongea kwamba mwanadamu akishaikataa asili yake ambayo ilikuwa ni asili ya yeye kukutana na Mungu kila siku, mwanadamu huyo hakuna mahali atapata burudiko lolote lolote, hakuna mahali. Mwanadamu aliumbiwa asili ya yeye kwenda huku na kule kutafuta chakula, kutafuta mavazi, kutafuta kile. Akishavitafuta vile vyote, mwisho wa yote arudi akarudishe ripoti kwa Mungu, akaseme, Baba, nimerudi, nimeenda, nimetafuta kile, katika kile nimefanikiwa, katika kile nimefanikisha, katika kile kweli pale nimemkwaza yule, Mungu ni rehemu, Mungu takasa makosa yangu, pale sijafanya sawasawa, pale Mungu samehe pale. Ndio maisha yanayoweza kumfanya mwanadamu daima ajisikie vizuri, daima Ajione na yeye ni mtu duniani. Maisha mengine yoyote mwanadamu atakayotafuta kuishi, na kuhakikishia hatopata raha. Biblia na maandiko yaliyomo ndani, hata kama ukayaona kama ni ya uongo, ukasema Biblia iliandikwa tu na wazungu, mimi nikwambie, tafuta vitu vyote utakavyotafuta, utakuja kuamini Biblia ilikuwa ni ya ukweli. Ilikuwa ni ya ukweli kwamba msiache kumwomba Mungu kila siku, siku zote, siku zote. Na ndio maana wanasema bila kujalisha una hali gani, bila kujalisha hali yako ikoje, bila kujalisha mambo yakoje, usiache kuomba, usiache kuomba. Bila kujalisha mambo yanaonekana yameharibika vipi, usiache kuomba. Mwimba tenzi anasema ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, watu wangekudharau wapendao Mungu hukuambata mkononi. Bila kujalisha unajionaje udhaifu, bila kujalisha unajionaje kama maombi yako hayasikilizwi, usiache kuomba. Ni kweli kama umefanya makosa, omba maombi ya rehema, lakini kisiweko kitu kitakachokufanya uache kuomba. Isiweko sauti, isiweko sababu yoyote itakayokufanya uache kumsogelea Mungu, kwa sababu burudani pekee ya mwanadamu ni Mungu tu, burudani pekee. Vinginevyo mwanadamu atajivuruga. Ndio maana unasikia kuna wabunge wanaiba hela, unasikia huyo anapiga huku, unasikia huyo anaingia mkataba, unasikia lakini hakuna furaha katika mikataba, hakuna furaha katika kumtesa binadamu mwenzako, hakuna furaha katika kitu kingine chochote. Imo furaha ya pekee katika Kristo Yesu, ambayo bila kujalisha hali ulionayo, bila kujalisha hali ulionayo, mrudie Mungu bado. Hata kama wanadamu wanaweza kuwa wanakuona Bwana wewe hufai, kwa Mungu bado unafaa. Kiwango chochote ambacho mbele za wanadamu unakuwa haufai, kwa Mungu bado unafaa. Ndio maana hata watawala tunaokuwa tunawahubiria au tunaokuwa tunaongea mambo mbalimbali juu yao, lengo letu la msingi kabisa inakuwa ni wao wageuke, waache uovu, waache nia zao mbaya, waache njia zao, waache makusudio ya kutesa na kuumiza watu. Kwa kuwa mle ndani hakuna furaha, mle ndani hakuna burudani, mle ndani ni udanganyifu uliomo katika mali. Lakini burudani na furaha pekee ya mwanadamu ni ile ya yeye kuacha uovu na kugeuka bila kujalisha cheo alichonacho. Katika Luka 18 mstari wa kwanza, ndiko hili limezoeleka sana kwa maeneo na mazingira mbalimbali kutumika kuwahubiri watu kwa habari ya msitizo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Akamwambia mfano ya kwamba imepasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Ukishasikia wala wasikate tamaa, maana yake hichi kitu kina changamoto, kina namna mbalimbali za ugumu. Ndio maana akasema wala wasikate tamaa. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, mwanadamu akiisha kumkataa Mungu, vitu vyote atakavyovitafuta vitakuwa ni shaba ivumayo kwa upatu. Yako mambo ambayo Sulemani alikuwa anayaongea katika kitabu cha Mhubiri. Unaweza ukawaza sana, mwanadamu akishamkataa Mungu anakuwa anatafuta nini? Katika Mhubiri sura ya 6 mstari nianzie mstari wa ngapi? Mhubiri sura ya 6 nianzie mstari wa 2. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo batili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema Heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa kwa giza. Tena alikuona jua wala kulifahamu. Basi hii imepata kustarehe kuliko yule, naam, ajapoishi miaka 1000 mara mbili, asijiburudishe kwa mema, asijiburudishe kwa mema. Je, wote hawaendi mahali pamoja? Je, wote hawaendi mahali pamoja? Utagundua burudani ya mwanadamu ni mema tu, lakini katika vitu vyote atakavyovitafuta mwanadamu hawezi akapata burudani na furaha ya kudumu isipokuwa katika mema tu. Kristo akupe kuelewa maneno haya kwa pendo lake la milele na nguvu iliyomo ndani ya damu yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.